Uhamasishaji kwa kushirikiana na Mr. Cherehani, mbunge mteule, tumeweza kupata kwa vyama vitano tumeweza kutoa fomu 8, lakini vyama vingine zoezi la uchaguzi litaendelea kwa wiki ijayo, na tumeacha fomu pia kwa afisa ushirika ili jinsi wanavyofanya chaguzi kwenye vyama vya ushirika vya msingi, basi ndivyo fomu za kwa ajili ya kugombea union zitaweza kuendelea kutoka. Tunaendelea kutoa wito na rai kwa vyama ambavyo havijafanya uchaguzi viharakishe zoezi la uchaguzi kwenye vyama vya msingi, ili mwisho wa siku basi tuweze pia kupata wajumbe kutoka halmashauri wilaya ya Rombo ambao wataunganika na zile kanda nyingine za Hai, Siha na Moshi DC ili tuweze kuimarisha uongozi katika union yetu ya KNCU na hatimaye tuweze kuendelea na mipango ambayo tutaweza kujiwekea na kuimarisha KNCU yetu.
Namshukuru sana Waziri Adolf Mkenda, waziri wa kilimo. Alihudhuria kikao changu tarehe mwezi wa 6 mwaka huu 2021, ambao tulikuwa tuna mpango wa kufanya uchaguzi, lakini akaona ni vema aje na bwana mmoja kutoka Kahama ambaye ni mwenyekiti wa KAKU, Mr. Cherehani. Alipofika Cherehani alituelimisha mambo mengi. Baadaye tulimwomba Mheshimiwa Waziri kwamba tutakapokuwa tayari tutamuomba atuletee Mr. Cherehani kwa ajili ya kuelimisha watu waweze kufanya uchaguzi wa kupata viongozi bora katika KNCU. KNCU 1984 Limited ilikuwa na magari zaidi ya 32 aina ya Isuzu, lakini yalisambaratika na kuchukuliwa na watu waliomaliza, watu ambao ni wahujumu uchumi. Lakini Mungu jalia, waziri mkuu ametusaidia, ameturudishia majengo na mali zile ambazo zilikamatwa na zilichukuliwa na hawa wahujumu uchumi.
Leo tuko hapa wilayani na mgeni wetu kutoka Kahama KAKU, ambaye tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni waziri wa kilimo na chakula Bwana Adolf Mkenda kwa kuungana nasi wana Rombo kutuletea huyu kiongozi kutoka Kahama ambaye ametupa mambo mengi mazuri kuhusu mambo ya ushirika. Ametuhamasisha jinsi ya kuimarisha ushirika wetu katika mkoa wa Kilimanjaro na jinsi ya kuweza kuungana na chama chetu kikuu KNCU. Kwa hayo yote aliyotupa tumeyapokea na kuyajadili kwa kirefu, na tumehakikisha wanaushirika kwa kubadilishana mawazo, kubadilika na kufanya ushirika zetu ziwe za kibiashara, isiwe ni ushirika wa kukusanya zao la kahawa tu, kwa sababu zao la kahawa peke yake haliwezi likamsaidia mkulima ambaye anafanya kilimo cha mchanganyiko. Kwa hali hiyo tumekubaliana na elimu hii aliyotupa ndugu yetu Cherehani kutoka Kahama KAKU ya kufanya mazao mbadala ili kuweza kumsaidia mkulima kunufaika na kuondokana na umaskini uliokithiri. Moja kwa moja tunaungana na mradisi wetu wa mkoa, mradisi msaidizi ambaye ameambatana na ndugu Cherehani. Yote waliotupa tumeyapokea kwa nguvu zetu zote na tutayafanyia kazi. Tutafanya kilimo cha mchanganyiko na ushirika wa mchanganyiko kwa kuuza mazao ya nafaka kama mahindi, ndizi, maparachichi na kadhalika. Kwa hali hiyo tutajikamua kiuchumi na kuwa katika mstari wa mbele kusaidia wanaushirika wetu. Na ili mkulima anufaike ni kuhakikisha tunamtendea haki, hasa uaminifu katika uongozi, uadilifu na uwazi. Ushirika tukishafanya mambo hayo, kwa kweli ushirika zetu zitasimama, kwani ushirika nyingi zimekufa kwa sababu ya kukosa uaminifu. Kwa hali hiyo sisi kama wanachama wa MAMSERA hapa tulipo sasa hivi ni kwenda tu kufanya mkutano mwingine mkuu maalum kwa ajili ya kubadilisha katiba yetu, ushirika wetu uwe ni wa mazao mbalimbali. Na kwa nguvu tutakazozitumia kwa sisi wenyewe hatutaweza kufanya mnyonyoro wa mazao mbalimbali kufikia mradi wa mwisho, ila tunashauri uongozi wa union, chama kikuu cha KNCU, nacho kibadilike katika kuunda uongozi mpya, ambapo sisi vyama vya msingi tukiunganika na union yetu tutafanya mambo makubwa ya ajabu. Tumeshukuru sana huyu mgeni wetu Bwana Cherehani ambaye mbunge wetu, mheshimiwa wetu wa wilaya ya Rombo ameweza kutuletea kwa ajili ya kutupa semina hii. Tunamshukuru sana.